Kenya ikiendelea kuonesha juhudi zake za kuimarisha na hata kuwezesha bandari za Mombasa na Lamu. Sasa bandari ya Lamu imepokea shehena ya kreni tatu ambazo zimetengenezwa nchini China kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Mkurugenzi mtendaji wa bandari nchini amedokeza kuwa kreni hizo zitakuwa tayari kutoa huduma bandarini baada ya miezi 2.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya bandari nchini Kapteni William Ruto amedokeza kuwa bandari ya Lamu imepiga hatua muhimu kutokana na kuwasili kwa shehena yenye kreni tatu bandarini humo. Kreni hizo ziligharimu zaidi ya shilingi bilioni 4. Mkurugenzi huyo ameongezea na kusema kuwa kreni hizo zitatoa huduma bandarini baada ya miezi 2.
It will take about 2 months to be commissioned, because today you are only seeing the offloading operations that will take 10 days from the date the ship arrived.
Kapteni Ruto ameeleza wazi nia ya nchi ya Ethiopia kupania kutumia bandari ya Lamu katika kupokea bidhaa zake na kuzisafirisha kupitia barabara kuu ya Lamu Moyale. Ruto amesema kuwa tayari wamekwisha kufanyia barabara hiyo ukaguzi na ipo salama.
The commitment of Ethiopia to use the port of Lamu, they've shown a lot of commitment. I think a month ago, officials from Ethiopia visited the port of Lamu, and they also conducted a corridor survey from Lamu all the way to Moyale.
Ruto amesema kuwa kutokana na vifaa hivyo walivyopokea vitawawezesha kuepukana na changamoto zinazodhihirika katika Bahari Nyekundu, ikiwemo safari kuwa ndefu, hivyo kuwezesha usafirishaji wa shehena kutoka bara la Asia.
And with this equipment here, it will be able to assist the shipping lines with the challenges that we have in the Red Sea. Any cargo coming from Asia now, you can do transshipment in the port of Lamu, and it shortens the distance as opposed to going all the way to Salalah.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Taarifa Daniel Omayo inanipeleka kwenye mapumziko ya kwanza ya Look Up.